Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kujisomea ili kujiongezea uelewa katika kujiletea maendeleo. Akizungumza kwa niaba yake wakati wa uzinduzi wa meli ya Logos Hope kutoka nchini Mexico inayouza vitabu, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema usomaji wa vitabu husaidia kuongeza maarifa katika kupambana na umasikini. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Meli ya Logos Hope imetia nanga nchini Tanzania ikiwa na lengo kubwa la kuhamasisha Watanzania katika usomaji wa vitabu, ambapo aina ya vitabu 5,000 viko hapa. Meli hii itakayokuwa hapa kwa wiki 3 kuanzia sasa inazinduliwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako kwa niaba ya Rais John Pombe Magufuli. Katika hotuba yake, Profesa Joyce Ndalichako akawataka Watanzania kujenga utamaduni wa kujisomea.
Watanzania tutumie nafasi hii kuweza kufika hapa na kuweza kunufaika na bahati ambayo tumenufaika, kwa sababu hii meli ndio inakuja Afrika na nchi yetu imekuwa ni ya kwanza. Bahati iliyoje! Kwa hiyo naomba sana bahati hii nzuri ambayo tumeipata Tanzania tuitumie kwa kuja kusoma vitabu. Tunafahamu kwamba vitabu ndio chanzo cha maarifa. Maarifa yote yanapatikana ndani ya vitabu.
Naye mkurugenzi wa Logos Hope Seilani Gavanda amesema lengo la meli hiyo ya vitabu ni kuelimisha watu wachache ili waweze kurudi katika maeneo yao na kuelimisha watu zaidi. Vitabu vinavyopatikana katika meli hiyo ya Logos Hope kutoka Mexico ni pamoja na vitabu vya elimu vya shule, upishi, michezo, kamusi na atlas. Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.